E-News kubwa kuliko about time mwanangu. Hakika Ruben tunafahamu ni mchekeshaji kutoka kwenye mitandao, jipatia umaarufu mkubwa sana huko, yes, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafurahisha sana watu kupitia mitandao ya TikTok, ma IG na sehemu tofauti tofauti. Amepiga story na E-News ya EAST Africa TV, anasema mpaka kufikia mwezi Disemba nice atakwenda zake China kufanya upasuaji, yani surgery ya tumbo lake ili afanane na Wema Sepetu. Lakini kwa upande mwingine amesema kwamba Ebitoke ni mwongo. Yes, wao ndio wamefanya kazi kubwa sana kumrudisha kwenye peak ya uigizaji. Imekuwaje kuwaje? Tunapiga story kupitia E-News East Africa TV. Right.
Wakati last time naongea na wewe uliniambia issue nyingi sana kuhusu Ebitoke, kwamba kubadilika kwake kuingia kwenye muziki kinini ndio kimemfanya kuwachanganya mashabiki. Ila anawaonea huruma nyie wachekeshaji wa mitandao kwa sababu anasema hamna brand zenu.
Brand nini? Ni yeye anaelewa maana ya brand.
Brand yani kwamba tunamtambua Hakika kama nani.
Mnanitambua kama msanii? Kwani watu hawafahamu mimi ni nani? Ningehojiwa tu bila kujulikana mimi ni msanii au nini? Mi sio mwanasiasa. Mi ni msanii, artist.
Lakini msanii ambaye yani brand yako haijajulikana kwamba ni ipi, yani unaigiza kwenye nini? Maana unachekesha, unaigiza vitu vya watu walivyofanya, yani huna ubunifu wako binafsi kama Hakika.
Kwa hivyo vitu ninavyofanya hapo ni sanaa au sio sanaa?
Yeye anasema ni vya watu, mnakopi tu, watu wakiacha kutoa vituko na nyie mmepotea.
Sasa kuna kitu kipya utaleta duniani hapa?
Si ni kama yeye alivyoanza kupaka wanja wake ule ulikuwa yeye mpya.
Kulikuwa hakuna mtu aliyewahi kupaka wanja. Si akina Kingwendu walikuwa wanafanya toka muda mrefu.
Ule mkubwa kama wa kwake vile.
Ha, ule ulikuwepo. Yeye tu ndo ameonekana kwenye TV.
Okay.
Ebitoke is a liar.
Okay.
Professional liar who Google how to lie. Sisi saizi unaona tumekaa naye, tumemwelekeza, amerudi kwenye career yake ya vichekesho.
Okay.
Yeah.
Mlimuundia kamati.
Sio kamati, yule naye mtoto mdogo wa kumuungindia kamati. Si unakutana naye tu unaongea naye tu basi.
Okay. Kwa hiyo nahisi hiyo inaweza ikamrudisha kwenye level ambayo alikuwepo.
Sio inamrudisha, amesharudi.
Ila na umeanza kuyumba sasa hizi unaingia kwenye Bongo Flava.
Hapana, inategemeana na wewe unaniangalieje.
Kwa hiyo umekuwa modo.
Unaniangalia angalia hivi utaona nayumba.
Okay. Wewe umeingia umekuwa modo sasa hivi.
Modo kivipi? Kwamba mi sio modo. Mi kwanza mi ni bonge, siwezi kuwa modo hata siku moja.
Tunaongelea kwenye wale ma video king, siku hizi umeivamia hiyo fani.
Nayo nimeifanya lakini sio sana, naifanya part time tu. Yeah, kwa sababu pia Video King inabidi awe na sura, kwa ndo kitu hasa walichotargetia.
Sura yako ndio imekusaidia kuwa pale.
Sura dadangu, niwe mkweli, ninayo. We hata ukiniangalia tu hivi sura ninayo, nina sura ya kwenye TV. I have the baby face. I won't lie, mi sio cheese kwamba nitaongea vitu ambavyo havipo. Naongea vitu ambavyo vipo. Mi sura ninayo. Tena beautiful with brain.
Sawa, sasa watu wapo kwenye sura sasa, wasanii wengi wanapopata umaarufu wanatengeneza vitu mbalimbali. Wa kiume tumezoea wakitengeneza body, kujaza misuli, six pack na nini. Wewe sura unayo, si kitu kingine kipi ambacho unatengeneza?
Sura mwanzoni sikuwa nayo, lakini nimetumia dawa fulani hivi hivi karibuni za kuongeza at least weupe. Weupe. Kwa hiyo saizi unaona nimekuwa mweupe.
Kidogo unaonekana.
Na hivi karibuni natarajia kwenda kufanya surgery ya nini? Surgery ya tumbo, kupunguza nini? Utumbo. Nataka kufanya mazoezi kunyanyua vyuma kweli, niwe mkweli, siwezi, ila tu nitaenda tu kufanya surgery.
Unataka wewe kama Wema wanavyosema amepunguza utumbo.
Ya, ndo kitu kama hicho. Nataka kupungua, nitakuwa mdogo sana. Yeah.
Sasa wewe unataka six pack au unataka kuwa mwembamba?
Nataka kuwa mwembamba, sio six pack.
Sababu ambayo inakufanya utake kuwa mwembamba wakati si hatukuoni kama ni mnene ni nini?
Watu wengi ambao nimekuwa nahitaji kudate nao hapa karibuni wamekuwa wanataka nini? Sample ya mtu mwembamba, hata kama una six pack, ila ukiwa mwembamba unaonekana kama una six pack. Kwa hiyo ndo issue ambazo nazifukuzia kwa saizi, na kwa sababu ni hela kubwa, na nafikiri ni Desemba kuanzia tarehe 20 na hivi nitakuwa naelekea nani hii China.
Unaenda kufanya surgery.
Surgery ndio.
Wenzio wanapunguza nyonyo, hips nini, wewe unapunguza mwili.
Lazima nipunguze nilicho nacho. Siwezi kupunguza nyonyo huku sina manyonyo.
Kichwa.
Surgery ya kichwa nilikuwa nimeongea na mtu wa nywele. Sasa alisema atanifanyia steaming. Yaani steaming hiyo manake unaona hapa sehemu iliyoachwa wazi inawekwa vitu fulani hapo. Kwa hiyo zinapandwa nywele. Mbona hata wadada wengi tu wana makomwe wanafanya steaming. Kwa hiyo sasa zile zinawekwa Peruvian hair. Mimi sasa zinawekwa African hair. Yeah, nitakuwa mzuri ajabu.
Sasa wewe ni kitu gani ambacho kimekufanya uanze kuziba komwa lako mara uwe mwembamba? Ni umaarufu ambao umeupata ama ni nini?
Hamna, sio umaarufu.
Au hela zimekuwa nyingi?
Hela zimekuwa nyingi ni kweli. Lakini sasa kuna muda hela zikiwa nyingi unajua zinakuchanganya. Zinachanganya sana kwa kweli.
Hujui ufanye nini?
Sio hujui ufanye nini. Yaani unaona hela ikiwa mfukoni inaongea, yani inaongea. Kwa mfano kama hapa hii juzi tu nilivyofanya hiyo video ya huyo Maua Sama, nimelipwa hela nzuri sana.
Mawasama.
Imenisumbua sijapata kuona. Yaani unakaa na ile hela benki inaongea, au ufanye sajali ya mashavu, au ufanye sajali ya tumbo. Hela inashinda inaongea siku nzima, huna hata amani.
Kwa hiyo kumbe tusiwaseme hawa mastaa ambao wanahangaika na miili yao, ni pesa zinawasumbua.
Ni kweli kabisa. Hata hivyo ni wewe mwenyewe hata hujapata hela. Ukiwa huna hela, kila mtu ukimwona ana hela unaona kama anazitumia vibaya hivi. Kumbe hamna, hujapata fursa.
Okay.